Kwingineko, licha ya kufanya vyema katika mtihani wake wa kidato cha nne mwaka jana katika shule ya kitaifa ya Lenana, ndoto ya Peter Rugendo ya kuwa mhandisi wa masuala ya teknolojia inadidimia. Kulingana na Rugendo, shule alimosomea imekataa kumpa vyeti vyake kwa sababu ya deni la karo la shilingi 56,000. Rugendo aliyopata alama ya B aliitwa katika chuo kikuu cha Kabarak ambapo anatarajiwa kujiunga kufikia tarehe 7 Januari mwaka ujao. Kwa sasa anahofia kuwa atapoteza nafasi hiyo iwapo hatapata fedha hizo.
So deadline iko.
Kuna mwalimu wake wa darasa la saba huko Mamonga aliniona na alimuona na akaniita akaniulizia, bado kijana yuko nyumbani? Nikamwambia yuko nyumbani. Akauliza kwa nini? Nikapata kumuelezea, lakini mwalimu akaniambia ni makosa sana mtoto huyu kuwa nyumbani. Sasa hili la kuwa mtoto huyu ako nyumbani, kusema ule kweli, linawagusa wengi, kuanzia walimu wake wa primary wakimwona nyumbani na walijua kwamba alipita vizuri, na hata walimu wa pale alipokuwa shuleni Lenana School Secondary pia wao wananungunika. Kuna mmoja kati yao walimu alinipigia simu kutaka kujua mtoto anaendeleaje, nikamwambia mtoto bado hajafaulu kwenda shuleni.